Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, ndugu zangu katika imani, kwa neema za Allahu subhanahu wa taala ameweza kutukutanisha tena katika mwendelezo wetu wa masomo. Si mwingine bali ni Dr. Abdulkarim anayepatikana Dar es Salaam, Gongo la Mboto mwisho, karibu na shule ya St. Thomas. Unaenda kujipatia ofisi zetu, unaenda kujipatia dawa za asili mbalimbali ambazo zitaweza kukusaidia kuhusiana na maradhi yanayokusibu. Lakini pale Ukonga Chadibwa Dispensary kwa Mahita, utaenda kujipatia pia ofisi yetu ambayo inahusika na madawa ya asili, na utajipatia madawa mbalimbali ambayo yatakayoweza kukusaidia katika matatizo yako yanayoweza kukusibu. Kwa 07538816 unaweza ukanipigia katika simu yangu au ukanitumia ujumbe kwa WhatsApp, kwa imo, Telegram, napatikana kwa hiyo hiyo namba. Facebook, Twitter unanipata kama Dr. Abdulkarim Tiba Asili. Lakini kwa wengine wengi wananifahamu kupitia hii YouTube na wanaofuatilia masomo yangu. Mungu ni mwema, Mungu ni mwenye haki zaidi, kaweza kutukutanisha tena katika mwendelezo wa masomo. Leo hii nakuja kukuelezea pilipili manga katika tiba, jinsi ya kujikinga na wachawi ama maadui, ndugu jamaa na marafiki wanaokuandama. Jinsi ya kuweza kujikinga kwa kutumia pilipili manga. Unachotakiwa ni kutafuta pilipili manga nyeusi, kisha ukanunua kisu kipya, alafu ukarudi zako nyumbani. Pilipili manga ziwe za kutosha na kisu kiwe ni kipya. Hata visu wanauza vya shilingi 1000, unaweza ukachukua cha shilingi 1000 ama cha shilingi 2000 kulingana na uwezo wako ambao utakuwa nao. Kisha rudi nyumbani kwako na utulie kwa muda kama wa dakika 5, ushushe pumzi, alafu sasa uzunguke nyuma au katikati ya nyumba yako, uchimbe shimo, alafu utie hizo pilipili manga. Unuie kwamba nataka yoyote yule atakayenifanyia ubaya ama yoyote yule atakayenifanyia mambo ya kichawi, mambo ya kishirikina, basi naomba ubaya huu umrejee yeye mwenyewe. Nuia kwa mapenzi ya dhati, usinuie mtu mabaya, nuia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kukuwekea kinga na ulinzi. Basi utakita kisu mara tatu katika hizo pilipili manga, alafu kisha utakiacha kisu humo humo, alafu utafukia. Mungu ni mwema, atakuwa akakusaidia katika huo ulinzi. Ni dawa nzuri sana jamani, msidharau. Leo hii nimeamua kuitoa kwenu kwa wale ambao wanataka kinga mazindiko, basi ndio hii hapo, iwe shamba iwe nyumba, wewe fanya hivyo tu. Hakuna mchawi yeyote atakayekusogelea, hakuna mwanga yoyote au adui yoyote atakayekufanyia ubaya, basi ubaya huo utamrejea yeye mwenyewe. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana kwa kufuatilia YouTube yangu. Tusisahau kusubscribe, kulike na kucomment kisha kushare ili tuweze kuungana katika mwendelezo wa masomo. Wabillahi taufiki.